Lakini ile mambo ambaye nimekuuliza siku yote ni kwamba KenGen iajiri vijana wetu. Hapo tumezumbuka sana, and I know nimekwambia, utaniambia you will address it, so you will do it. Today ulikuja kazi na tumefurahi sana. Sisi tumefurahi watu wetu. Tumwambie arudi tena na aketi na ashinde na sisi, ndio tuambie hiyo mambo yetu ambaye tuko naye ni nyingi. Your Excellency, hapa tunasema lazima tukipata maendeleo lazima tulipe kodi. Hiyo tulisema kwa sababu hatuwezi uliza barabara ya Maela kama hakuna pesa. Hatuwezi uliza maji, Your Excellency, ya hapa. Umejua tunafanya umesema maji tutapata kutoka demu ya Nyandarua. Tafadhali hiyo iharakishwe ndio tukunywe maji masafi hapa Naivasha. Asanteni sana na asante kwa kuja. We love you, Mr. President.
Asante, tupigie Mheshimiwa Jane Kihara makofi. Sasa nataka dakika moja moja tu, our area member of the County Assembly Mheshimiwa Moraya, dakika moja.
Naivasha eh! Naivasha! Your Excellency, tumeshukuru sana kwa sababu ya kuja na kutufungulia hii soko, na tunaomba ya kwamba sasa tutafanya kazi kwa bidii na ili tuweze kuinua uchumi na tuweze kulipa ushuru ili tuweze kuendeleza Naivasha yetu. Your Excellency, hii hospitali iko hapa. Watu wanatoka mbali kwa sababu ni mjengo mzuri kama hii, lakini haina equipment. Your Excellency, ukiweza tu kwa neno lako tuwekee hiyo hospitali vifaa ili wananchi hawa waweze kupata mahali pa kuenda. Thank you so much.
Asanti, na hapa town iko shared na Mheshimiwa Alex. 1 minute, just one.
Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Ruto oye! Susan oye! Your Excellency, kwanza tukushukuru kwa sababu wewe uko na mapenzi mengi sana, na mapenzi yako Mheshimiwa Rais, tunakuomba hapa Kihoto ulifanya mkutano wa mwisho, uwanja ule pale Kihoto, Mheshimiwa Rais, ilikuwa usiku sana. Ule uwanja tunahitaji a big stadium pale hivyo. Vijana oye! Mheshimiwa Rais, tuko na Safari Rally ambayo iko hapa Naivasha. Tunakuomba ya kwamba Mheshimiwa Rais, hawa vijana utuhurumie kidogo tu, hawa vijana wapate kazi hata kama ni ya kuokota takataka pale chini. Mheshimiwa Rais, hiyo pesa ingine Mheshimiwa Rais upeleke pale Kayole, tupeleke bypass ambaye tutaweka lami kidogo pale hivyo. Otherwise, Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana. Thank you, Our Excellency Governor and the President. Thank you very much.
Wa mwisho kwa hiyo group ni Mheshimiwa wa Mariamu. 1 minute only. 1 minute. Wa Mariamu, 1 minute.
Asante sana Rais. Mimi kwa majina ni Karaja wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Na mheshimiwa, kwanza tumeshukuru sana kwa sababu ya kuja hapa, na sisi kama MCAs wa Kenya na wa Naivasha, kuna hii geothermal ambayo iko hapo, lakini hatuna stima. Kuna pia tuna mambo mengine ambayo rais tulisema barabara tuwekewe karami, alafu tutakaita William Samoei Ruto Road. Alafu mwisho tunakuomba tu tupatie kikao cha MCAs wote Kenya, utupatie tu. Alafu na unajua media secretary general wao nitawaleta.
Asante sana wa Mariamu. Sasa tuko na Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Tabitha Karanja.
Watu wangu wa Naivasha, habari yenyu? Your Excellency, asante sana. We don't take it for granted kukuja hapa na kufungua hii soko. Tunashukuru. All protocols observed. Kazi yangu ni kuenda kuleta pesa ili governor aweze kufanya kazi.
Na si mimi mwaka huu tu, najua nime increase ile pesa tunakana kuwa naye hapa over 600 million. Kwa hivyo kazi governor ataanza kufanya na mtaona kazi inafanyika, na mimi mnione nikiangalia projects. Asanteni sana kwa kunichagua niwe seneta wenyu. Nitamshukuru miaka yote 5, lakini mimi kazi yangu nitafanya na sitamlet down. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Asanti mama wetu Senator wa Nakuru County, Your Excellency, kwa haraka sana zile naomba tu on behalf ya watu wangu wa Nakuru County na sasa Naivasha specifically, ile dam, zile 100 dams, tuwe na ile moja ya Malewa yenye uko upande wa Naivasha, wa Nyandarua, tutumie pamoja na hapa Naivasha na Gilgil, so tuweze kuwa na maji, cause maji imekuwa shida sana. Number two, Your Excellency, ni hii barabara, na tuko na waziri wa barabara hapa, Mheshimiwa Murkomen. Hii barabara ya kutoka Nairobi, Nakuru, Nairobi, Nakuru ikipitia hapa Naivasha na Mau Summit, tufanyiwe dual carriageway, dualing so that tuweze kupita vizuri. Mheshimiwa Your Excellency, pia kuna shida ya barabara moja kubwa sana, na I'm saying this because my friend Mheshimiwa Murkomen ako hapa. Hii barabara ya Kasarani, Kongoni, Maela. Hiyo barabara, Your Excellency, tukiweza tu kupata lami tutakuwa mbele sana. Na sitaki kukuchokesha, Your Excellency. Ile maneno ya hospitali tuliongea na wewe wakati ulikuwa Nakuru na ukasema utatusaidia kuequip hiyo hospitali, na pia we expanded a bit so that we are able to take care of this very big catchment area. Na ya mwisho yenye yameongelewa ni ya wa MP na MCA ni stadium. Maoni yetu, Your Excellency, nataka tusaidiane. Najua a lot of that is devolved. Unipee pesa kidogo na mimi nitoe kidogo. We build a world stadium hapa Naivasha. Na vile ningetaka kufanya, kuna mayouth wengi sana hapa na wanapenda hiyo, si ndio hiyo? So that we are able to host a lot of very important games. He's probably switch the land yenye imegrabiwa kidogo iwe ya affordable housing, na sasa ile kubwa tulikuwa tumeweka aside tuweke stadium. Ya mwisho kabisa, His Excellency the President anatuletea manyumba affordable housing hapa Naivasha. Si mnataka hizo manyumba ili so that we can live a decent life? On top of manyumba, mjue inaleta kazi mingi sana. Katika hizo nyumba 2000 tutakuwa na jobs karibu 10,000. Si mnataka kazi? Mnataka ajira? So that tuweze kuendeleza uchumi wa kaunti ya Nakuru vizuri. Your Excellency, wacha ni stop hapo, nitakuja tuongee na tupangane hivyo. Najua hakuna kitu tumekuitisha na haujatupatia. Na mimi naona tuambie President hiyo luku amepiga leo awe anakaa hivyo. Haya, let me hand it over, Your Excellency, to you.
Asante sana. Basi wangwana wa Nakuru na Naivasha, hamjambo?